Picha zenu kabisa. Si hizi hapa. Picha zenyewe hizi hapa. Unaona?
Kwani huyo mtu alikwambia anaitwa nani?
Wala huyu jamaa hajaniambia jina lake. Sema huyu jamaa ni bonge bonge hivi. Ana tumbo kubwa utafikiri kameza Scania.
Au huyo atakuwa mjomba Gavado? Ina maana anataka kutuua? Au Petekavu utakuwa umenidanganya?
Hapana. Wala sikudanganyi. Na kama unabisha, nilimwambia aje kesho kutwa asubuhi. Tena ikiwezekana nitakufuata ili uje ujionee mwenyewe. Na ikiwezekana uje na simu yenye kamera uchukue ushahidi ujionee mwenyewe.
Sawa, tutafanya hivyo ili nijihakikishie mimi mwenyewe.
Basi sawa. Ngoja mimi nijirudishe zangu kilingeni.
Poa.
When you woke up, I suddenly disappeared. My every love, let me find you no matter where you are. The love in my heart is constant.
Wewe vipi?
Blaza, kuna ndugu yangu amedumbukia kisimani, naomba ukanisaidie kumtoa.
Amedumbukia kisimani?
Blaza, naomba ukamsaidie kabla hajafa.
Babe, ngoja nikamsaidie.
Okay, sawa baby.
Ndogo umetisha, ni umeua kinyama yani.
Kweli blaza?
Kabisa yani hapo umeua.
Na mimi nitajitahidi kuwa mbunifu ili niendelee kufanya vizuri.
Ya, na ndio maana nikawachagua nyie. Najua kabisa hamtoniangusha. Unamuona yule mwanamke naishi naye kama mke wangu. Kwa haitakiwi akajua kama nafanya hizi biashara. Naitakiwa akajua kama tunashirikiana mimi na nyie.
Hilo limeisha bosi, na tutajitahidi kutumia ubunifu na wala hatashtukia.
Poa, vipi? Mzigo upo?
Ndio, mzigo upo. Ngoja nimcheki jamaa. Poa, fanya chapu uje. Tuko hapa mjengo wa pili. Basi poa, usichelewe. Sawa. Jamaa analeta mzigo.
Okay, poa.
Mjomba! Mjomba!
Vipi bosi?
Poa.
Watu paki, muonyeshe bosi mzigo.
Hichi kitu chenyewe na mmepanga kwenda kukiuzia wapi?
Tumepanga kwenda kukiuzia town, maana kuna masela wengi wanakihitaji.
Poa, nyie nendeni mkauze, ila jitahidini kuwa makini, maana si unajua mjini mafande wengi na haitakiwi tukapata hasara yoyote.
Poa bosi, wewe ondoa shaka. Mzigo tutaumaliza salama kabisa.
Poa.
Hodi hapa. Hodi. Wenyewe hodi hapa.
Kwa hii dalili sidhani kama kuna mtu hapa.
Ni kweli kabisa, kwa dalili zinavyoonyesha hapana mtu kabisa. Ila kama nilivyokuambia, hapa ndio kwa yule ndugu niliyemkuta barabarani akiwa hajitambui. Kwa hiyo hata siku nyingine usiache kuja kumjulia hali ili tuweze kuendelea kumjenga ili aweze kuachana na pombe kabisa.
Sawa.
Mimi nafikiri sasa tuondoke tukajue mambo mengine yanayoendelea.
Vipi?
Safi, mzima?
Mimi mzima tu za siku nyingi.
Ni nzuri.
Da, tumepotezana sana. Mimi nikahisi labda umeshasafiri.
Mi mbona nipo tu.
Sawa. Vipi? Lini utakuwa na nafasi ili tutafute sehemu nzuri yenye utulivu ili tupate kuzungumza?
Labda kesho kutwa utakuwa na muda.
Basi takucheki kwenye simu.
Sawa.
Mjomba, mimi nimekuja hapo nifafanue baadhi ya mambo, maana kuna vitu vinanichanganya kabisa kichwani mjomba wangu.
Vitu gani hivyo mjomba?
Leo wakati nimejipumzisha nyumbani, ghafla nikapitiwa na usingizi. Nikiwa kwenye usingizi, nimeota ndoto mbaya sana mjomba. Nimeota nikiwa nakimbizwa. Nimekimbia, ghafla mbele yangu naona jitu fulani hivi halieleweki. Ile ndoto haikuishia pale. Nikakimbia, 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 nafika kwa mbele na kuona wewe umesimama mbele ya lile jitu, lile jitu liko nyuma. Limevaa kitambaa chekundu na lijola leupe. Alafu mkononi limeshika panga. Nikakuita mara kwanza mjomba, haushtuki. Mara pili mjomba, mpaka mara tatu nakuita ila haunisikii. Ghafla nikawa nimeshtuka kutoka kwenye ndoto. Hakika ile ndoto imeniogopesha sana mjomba. Sasa mjomba, mimi binafsi nahisi hili jambo ambalo tunalifanya litakuwa na madhara makubwa sana upande wetu.
Najua mjomba, hiyo ndoto uliyoota kweli inatisha. Tisha kabisa. Lakini Isifikie hatua mpaka wewe kuvunjika moyo na kukata tamaa. Hizo ni ndoto kama ndoto zingine, na kamwe haiwezi ikakamilika hiyo ndoto. Lakini ukumbuke mimi mjomba wako Gavado niko bega kwa bega na wewe. Hivyo kila hatua ambayo tutakayoifanya tutahakikisha tunafanikiwa, na hii ndoto haiwezi ikakamilika. Kwa ondoa shaka, usiwe na wasiwasi kabisa. Lazima mambo yetu yatakaa vizuri. Si umenielewa mjomba?
Mjomba, mimi nimekuelewa na kiukweli siwezi kupingana na kauli yako. Wewe ndio utajua tufanye nini kwa wakati gani ili tulikamilishe jambo letu, kwa sababu nakuamini sana mjomba wangu.
Wala usihofu mjomba. Yaani mimi hadi hivi sasa ili jambo naendelea kulipambania ili niaweke mambo sawa. Kwa hiyo hata usijali, wewe unaweza ukaenda nyumbani ukapumzike, upumzishe kichwa, na mengine tutaendelea kujulishana tu.
Sawa anko, mimi nadhani nikuache, tutaendelea kujulishana kwa kila kitachojiri.
Sawa? Haina shida.
Oh, nimekuotea ndoto mbaya, unakatwa kichwa.
Sasa hiyo ndoto itakurudia we mwenyewe.
Hey, yeah. Oh, oh, oh. Thamani ya utu iko wapi? Mbona kila kukicha inazidi kwisha? Au mimi ndo sijui, nielezeni. Yani nani tatiza, mana ubinadamu na utu pesa imeshaupoteza. Sasa hivi tunaishi tunaisha jamani. Sasa hivi pesa mbele, maugomvi dele, wengine hadi wanakesha kwa waganga ndele, hata undugu umekwisha, maokoto mbele, milasi yeah. Mwenzenu dunia inanielemea, mwenzenu dunia inaninyanyasa, mwenzenu milasi ndo inaniumiza, inanikondesha, ona inatenganisha ndugu waliopendana. Oh, milasi waliheshimiana, leo wanadharauliana. Oh, milasi wanagombania utajiri waloacha baba na mama. Oh, milasi wanaumiza vichwa kutafuta njia za kuuana. Oh, milasi